Hamis Kiza,
Ngasa, Ngasa wekwa chini, Ngasa. Ngasa na ama kwenda kulia na kwenda kushoto.
mwili mdogo, kimo kidogo, lakini msumbufu kweli kweli.
Kasi yake ile ndio ambayo imekuwa ni kitisho zaidi kwa wapinzani.
Lakini safu ya ulinzi ya Mgambo wanashangaa kwamba hayakuwa madhambi ya namna hiyo, bwana mwamuzi, mbona unakuwa mkali pasipo sababu? Plans naye ana hamu kuona timu ikiongoza na kuweka mazingira mazuri ya kuchukua point zote tatu. Majadiliano Kiza, Chuji na Mbuyu Twite, bila shaka mambo haya wamefanya pia mazoezini. Kavishe naye
Analalama na ukuta wake, akitoa maelezo anaonekana hayafuatiliwi. Haya, anawekewa Mbuyu Twite kule, goal!
kijana aliyesajiliwa msimu uliopita leo akipewa unaudha kwa mara ya pili. Kumbuka usajili wake ulikuwa na mizengwe kweli kweli. Anaandika goli lake. Yanga 1 Mgambo 0. Mashabiki nao nguvu inaongezeka. Huyo ndo Mbuyu Twite. Kumbuka na pacha yake ambaye alishindwa kusajiliwa Yanga kwa sababu taratibu za usajili. Kabange Twite anawapa Yanga uongozi mchezo wa leo, na watakuwa nafikiri lawama pia wanapaswa kutulia, muda bado wanao. Huyo Mbuyu Twite anatenganisha timu hizi mbili na Yanga kushika usukani katika mchezo wa leo, wakisaka kwaju maridadi. Ukuta ulikuwa wapi? Hata kujitikisa Kavishe, wakawachanganya hivi, akiangalia ule mpira Chuji, mpira ukajaa.